Kaka huyu tunayemuona mbele yetu amefanya kazi ya uganga na uchawi kwa miaka 11. Lakini baada ya kufanyiwa na uinjilisti na shujaa mmoja ndani ya miaka 5. Kwa hiyo siku ya leo kaka huyu amejisalimisha pamoja na mapembe na uganga wake yote.
Huyu alikuwa mganga na mchawi.
Ndiyo mtu wa Mungu nabii.
Unaona huyu anasema jamani, alikuwa mchawi, anachawia watu na ni mganga anagangua watu. Sawa. Unaitwa
Mihangwa Ntemi.
Mihangwa Ntemi.
Ndio.
Sasa ulikuwa mganga?
Ndio, nilikuwa mganga.
Ulikuwa unafanya uganga wa aina gani?
Nilikuwa nafanya uganga wa kupiga ramli kwanza.
Unawapigia watu ramli.
Napiga ramli.
Ramli ni nini?
Ramli ni kama yani kumtabiria mtu matatizo yake.
Inafanana kama na kutabiria.
Kwamba anakuja labda na kuku au na mnyaa au hela yake hiyo hiyo namwangalizia.
Mnyaa.
Ndio.
Mnyaa una nini? Mnyaa una siri gani?
Kale kamnyasha anakatemea mata anasema shida zake.
Mnyaa kumbe una kazi zake.
Ndio.
Ulio kufanya na uchawi pia.
Uchawi hapana, sema nililipiza tu kisasi kwa mtu aliyenipeleka jela.
Ulimlipiza kisasi kwa mtu?
Alinipeleka jela.
Ulimlipizaje kisasi?
Yule mtu alikuja kwa niaba ya kutibiwa, alitokea Kenya, maeneo ya Kisumu, akanipa milioni 7. Baada ya siku hapo wakamwambia watu kwamba umetapeliwa. Akaja na polisi akanikamata akanipeleka ndani maeneo ya Kahama hapo.
Okay. Yaani mlikubaliana kabisa akakulipa hela ya uganga, alafu akabadilika akasema wewe umemtapeli.
Ndio.
Kwa hiyo akaja na polisi sasa.
Ndio.
Akakupeleka polisi ukafungwa sasa.
Nikafungwa, lakini sikufungwa, nilikaa mahabusu tu miezi 6 hapo Kahama hapo.
Okay. Baada ya hapo kamlipiziaje kisasi sasa?
Baada ya hapo nilipotoka, kwa sababu nilishinda kesi kwamba nikaachiwa niko huru. Mimi nilichukia kwa sababu ya kunifanya hivyo.
Ulichukia kabisa, chuki kubwa kabisa.
Kwamba mtu alinikuta mwenyewe alafu tena amefanya hiki. Nikafanya na mimi ninavyojua nina pembe limo humu kwenye begi langu humu.
Unalipembe huko.
Nina pembe la kutuma, nalituma tu nasondeshea kokote kule anakoelekea.
Pembe unalisongeshea.
Kwa sababu nilimuona kwenye ramani hilo pembe linasoma mpaka ramani kwamba yuko sehemu fulani, akawa anaelekea Kigoma. Na mpaka hiyo taarifa ilijulikana kabisa, ilionyeshwa kwenye TV. Hilo basi lilivutwa na treni, walikufa kama watu kama 10 hivi.
Walikufa watu zaidi ya mmoja, watu 10. Yaani iligongana treni na nini?
Ndio. Yaani treni ilikuwa linapita, ile basi ikavutwa. Nilifanya tu maujiza nikasogeza ile basi.
Ukaisogeza basi kwenye treni.
Ndio.
Alafu treni ikagonga hilo basi sasa.
Yaani ilivutwa kabisa kwa sehemu kabisa, yani kama mita hata, yani hata 10.
Ukatumia teknolojia gani? Umesema pembe.
Nilitumia hilo pembe langu hilo nilionalo.
Liko wapi? Mtuonyeshe ile pembe ambayo linasoma rada. Hilo pembe linasoma location.
Hili pembe kwanza sio pembe la ng'ombe.
Sio pembe la ng'ombe hili.
Ndio.
Ni pembe la nini?
Hili pembe linakaga gamboshi.
Linatoka?
Linakaa gamboshi hili pembe.
Linakaa gamboshi. Gamboshi ni nini? Ni nini sasa?
Gamboshi tuseme ni kwenye sehemu ya wachawi wale wakubwa wanapokaa makao makuu.
Makao makuu ya wachawi inaitwa gamboshi.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Umesikia umesikia? Kwa hii pembe sasa kazi yake ni nini yani?
Kazi yake kama nilivyosema mchungaji, nilivyozungumza kwamba hili pembe unalitumia kwenye vipimo maalum, lakini inakuwa saa 9 usiku.
Unalitumia?
Unalitumia hiyo kazi yake ya kwamba mtu amekukorofisha, unaliomba kama linavyotakiwa kilugha, unalisemelezea, unakuwa unazungumza naye yule mtu.
Kwa hiyo unalisemeleaje kilugha mfano?
Kama anaitwa Masanja, unaita we Masanja. Nagolo leha hawigera ukuri sehemu yose yose.
Ha? Kwa ukishalisemea hivyo ndio linafanyaje? Linaenda sasa.
Yaani linakuletea kwa sababu utakuwa na maji kwenye chungu, unamuona ile sura.
Maji kwenye chungu.
Ndio.
Yaani kazi mnaifanyia inafanyikia Nigeria au hapa hapa Tanzania?
Hapa hapa Tanzania. Ndio nilipomuona nilifanya ile pembe kwa kuliloweka kwenye maji, nikalikunguntia na mkuki.
Tayari kule nikasikia taarifa zimeshatokea kwamba tayari yule mtu akatangazwa naye amekufa.
Sasa alipokufa ulijisikiaje? Vibaya au vizuri?
Nilijisikia vizuri kwa siku hiyo, lakini mpaka sasa hivi sijisikii vizuri, na ndio maana nimekuja kuokolewa. Hivi vitu mimi sihitaji.
Hitaji.
Labda ya ajabu ajabu ni kwamba tu mtu labda yuko tayari, mimi nikamwambia we nenda sehemu fulani, unatumia kama chuma ulete, unampa hiyo dawa, naenda anaiba hela hata kwenye maduka au sehemu yoyote.
Chuma ulete. Vitu gani vingine viko huko ndani?
Tuseme kabisa kitu cha kuzuru kikubwa ni hili pembe tu hili, lakini na vingine vimo humo vya kuvaa kama mashanga.
Okay. Kwa hiyo hujawahi kufanya mambo mabaya zaidi ni hilo tukio moja tu.
Ni tukio tu hilo moja la kuua watu waliokuwa kwenye safari zao wakafa kwa ajili ya mtu mmoja aliyekuwa amenikosea mimi.
Okay. Unasikia sasa. Kwa hiyo uganga uliupatia wapi sasa?
Huu uganga mimi ni wa kutokea nyumbani, kwa sababu mimi najua kuzungumza Kisukuma lakini sio Msukuma, mimi ni Mzinza.
Awe ni Mzinza original.
Ndio hapo Runzewe hapo nimezaliwa hospitali ya Masumbwe.
Okay, wanakujua kabisa watu kumbe. Kwa hiyo uganga ulikuwa ni wa babu au wa bibi?
Tuseme ilikuwa ni sehemu zote.
Sawa. Sasa uganga sasa unakusumbuaje sasa?
Mimi uganga hivi vitu sitaki kabisa, kwa sababu yani mpaka nimevileta huku kwa sababu naona kama naonea watu, ndio maana nimeamua nifanye kazi ya Mungu, kwa sababu
Sema Jesus. Hey. Kwa hiyo hutaki uganga tena.
sitaki uganga tena, nataka nifanye kazi ya Mungu.
Haya, leta vile vitu, leta yani mafuta ya kuchoma. Tunachomea hapa hapa. Sema amina. Nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama ilivyoandikwa.
Kama ilivyoandikwa Kwenye Matendo ya Mitume.
kwenye Matendo ya Mitume. Sura ya 19.
Sura ya 19.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Waganga walijisalimisha.
Waganga walijisalimisha.
Leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Napochoma uganga huu.
Napochoma uganga huu.
Napowasha kiberiti.
Napowasha kiberiti.
Moto wa kiroho.
Moto wa kiroho.
Moto wa Yesu.
Moto wa Yesu.
Uwake.
Uwake.
Kwa jina la Yesu.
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 Sema uganga.
Uganga.
Teketea.
Teketea.
Uchawi.
Uchawi.
Teketea.
Teketea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, tunawakamata waganga wengine walioweka misukule kwenye nyumba zao.
Amen.
Tunatuma malaika mwenye nguvu aende kuwalazimisha wasalimu amri, wajisalimishe kwenye madhabahu.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Waje tena wengine.
Amen.
Waganga wachawi.
Amen.
Wenye mambo makubwa ya uchawi.
Amen.
Wajisalimishe.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Moto wafuate.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Yoyote aliyowafunga huyu ndugu tunawafungua.
Amen.
Yoyote aliyefungwa kwenye uchawi, sema amen.
Mshangilie Roho Mtakatifu.
Sema moto umewaka leo, moto ni damu ya Yesu, moto umewaka leo. Oh, njoo njoo njoo, simama hapo. Amen. Nyosha mikono juu. Weka mic, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema naokoka.
Nimeokoka.
Naokoka.
Naokoka.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Yesu.
Yesu.
Nakupa maisha yangu.
Naokoa maisha yangu.
Nakataa uganga.
Nimekataa uganga.
Nakataa uchawi.
Nimekataa uchawi.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nakuruhusu.
Nakuruhusu.
Tawala maisha yangu.
Tawala maisha yangu.
Tawala maisha yangu.
Tawala maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Simama juu, simama juu. Funga macho yako tukutoe kwenye uganga. Nyosha mikono juu. Funga macho tumtoe kwenye uganga. Sasa hivi nyosha tu mikono. Lazima aanze kupigwa, pigwe radi kwanza. Amen. Yaani lazima aanze kusikia moto unapita kwenye mwili wake. Rusha moto.
Fire!
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mapepo ya uganga.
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 Mapepo ya uchawi.
Mapepo ya uchawi.
Fire!
Fire!
Vunjika.
Ita moto, ita moto wa Bwana.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tulia, tulia. Mapepo yanakaa kichwani. Unajua hizi roho za ramli zinakaa kwenye kichwa.
Kichwani, kichwani.
Kichwani. Moto wake kwenye kichwa.
Moto wa Bwana kwenye kichwa.
Yes. Aha, umesikia eh? Umeona uganga unakaa kichwani. Kwa kuna kitu hapo kinapita kwa kichwani. Kuna network zinaharibika za uchawi. Kuanzia leo tunakufungua. Usiwe mganga tena kwa jina la Yesu. Sema isirudi tena.
Isirudi tena.
Sema isirudi tena.
Isirudi tena.
Asiwe mganga tena.
Tena.
Kuna watu wanafikiri kina Elia walishaishaga. Elia, manabii kama Elia bado wapo siku hizi. Mwisho tuache ugomvi, tuache, yameisha hayo. Sawa? Unajisikiaje sasa? Jitikise hivi. Unajisikia umekuwa mwepesi. Uganga umekuachia.
Uganga umeniachia.
Unajisikiaje vile?
Najisikia vizuri.
Uko vizuri. Mbona kama unatetemeka hivi?
Kidogo tu lakini akili ipo vizuri.
Okay, akili iko vizuri. Sasa tutakuombea baadaye. Naomba sasa tumlee huyu ndugu, ameacha uganga, anatakiwa aangalie kweli ili asije akashawishiwa tena kupokea wateja wapya.
Asante sana.
Amen. Tunamfunika kwa damu ya Yesu. Mpokeeni basi vizuri jamani.